Ndugu waandishi wa habari, pia lengo kuu la maonyesho haya ni kuwawezesha wajasiriamali na wabunifu kurasimisha shughuli zao kwa kuwapatia fursa ya kutangaza bidhaa zao, pia kubadilishana taarifa, kukuza ujuzi, kukuza masoko ya bidhaa na kukuza teknolojia ya utengenezaji wa bidhaa na hatimaye kuongeza fursa za ajira za staha kwa vijana. Pia maonyesho haya yanafanyika sambamba na makongamano ya kuwajengea uwezo wajasiriamali na wabunifu kuhusu masoko, ubora wa bidhaa, urasimishaji biashara na kuongeza thamani ya bidhaa. Maonyesho haya ya mwaka wa 2021 yanaratibiwa na Ofisi ya Waziri Mkuu kwa kushirikiana na Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Mwanza. Ni ya pekee sana kwa sababu zifuatazo. Mosi, maonyesho haya yanaenda sambamba na maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania. Hivyo tumejipanga kikamilifu. Lakini mbili, maonyesho haya yanafanyika sambamba na maonyesho ya kazi za wahandisi na ubunifu wa mkoa wa Mwanza na wengine ambao wamealikwa kutoka nje ya mkoa huu, yenye lengo la kutangaza bidhaa za kihandisi na kibunifu, kubadilishana ujuzi, kukuza teknolojia ya utengenezaji wa bidhaa, kuongeza fursa za ajira na maendeleo endelevu kutokana na tafiti uliopelekea ubunifu. Kauli mbiu ya mwaka huu ni kuhamasisha ubora na uvumbuzi ili kuongeza ushindani wa wajasiriamali wadogo na wakati wa Afrika Mashariki na hatimaye kuwainua kiuchumi hasa kutokana na janga la Uviko 19. Kwetu sisi hapa Mwanza, hii ni fursa muhimu ambayo tunapasa kuitumia vema. Kwa maonyesho haya kufanyika hapa mkoani Mwanza, kwanza wajasiriamali na vijana wetu wanapaswa kushiriki kikamilifu kutokana na ukaribu wa eneo la kufanyia maonyesho. Lakini pili, itawasaidia wengine kwa kutembelea maonyesho haya, kuona kazi ambazo wenzao wamezibuni, hivyo kuwapa moyo na maarifa zaidi. Kwa sababu hiyo, nawahamasisha wananchi wa Mwanza na mikoa jirani ya kanda ya Ziwa kujitokeza kwa wingi ama kushiriki kama wabunifu au kutembelea maonyesho ili wajionee na kujifunza. Fomu za maombi pamoja na maelekezo kwa wajasiriamali na wabunifu wanaokusudia kushiriki maonyesho haya zinapatikana kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza, kupitia kwa afisa biashara wa sekretariat ya mkoa wa Mwanza, pia ofisi za maafisa biashara kwenye halmashauri zote nchini, ofisi za mameneja wa SIDO zote nchini. Na mwisho wa kurudisha fomu za ushiriki umesogezwa mbele hadi tarehe 28 Novemba 2021 ili kutoa muda na fursa kwa kamati ya uratibu kuchagua wajasiriamali na wabunifu wanaokidhi vigezo. Ninaomba kutoa wito kwa wadau wote kuendelea kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza kufanikisha maonyesho haya. Kipekee ninawaomba shirika la viwanda vidogo SIDO kuendelea kusaidia na kuwaibua wajasiriamali na wabunifu mahiri kushiriki maonyesho haya. Serikali inayachukulia maonyesho haya kama fursa ya kuwawezesha vijana kujiajiri na hivyo kukuza ajira na kuondoa umaskini. Ninarudia kutoa wito kwa wajasiriamali na wabunifu wote hapa mkoani na kanda ya Ziwa kwa ujumla kujitokeza kushiriki maonyesho haya bila wasiwasi wowote, kwa kuwa tumejipanga.
Kuhakikisha masuala ya afya yanazingatiwa wakati wote wa maonyesho, hususan kuchukua tahadhari dhidi ya changamoto za Uviko 19.